Tunaambiwa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi yani TACAIDS imesema imejivunia katika kusaidia wananchi zaidi ya 2000 ambao wamepata huduma ya kupimwa na kupatiwa vipeperushi vya kutambua namna nzuri ya kupima afya zao na uelimishaji kwa ujumla. Kibwana Dachi ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya umma wa TACAIDS Jumanne Isango amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya maonesho vya Mwalimu Nyerere maarufu Sabasaba, ambapo amesema katika huduma hiyo ya upimaji iliyofanyika viwanjani hapo wanawake 511 na wanaume 737 walijitokeza kupima kwa hiari yao. Amesema kati ya hao wanawake 19 sawa na asilimia 3.5 walipatikana na virusi vya ukimwi na wanaume 26 sawa na asilimia 3.7, na kufanya jumla ya wananchi 45 kati ya 1248 waliopima kwa hiari yao kukutwa na virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo kwa sample hii bado tunaona kwamba iko chini kidogo ya asilimia yote ya wastani wa kitaifa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni 5.1 ukijumlisha na Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Kwamba wamejitokeza na wengi walipokuja kupima virusi vya ukimwi basi tuliwashawishi zaidi, na wadau mbalimbali walipokuwa wakitembelewa kwenye sehemu zao, labda kwenye kondom, kwenye mabanda ya vijana, walikuwa wanawaleta wanawake kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi.
Kuweza kusaidia serikali au kushirikiana na serikali kwa watu kubadilika tabia au tunachochea mabadiliko ya tabia kwa jamii kwenye haswa masuala ya HIV au ukimwi, malaria, family planning, watu waweze kuwa na uelewa kuhusu faida za uzazi wa mpango na afya ya mama na mtoto.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.